Bana mama mwenye nani?
Mswale Mtume Zuchu.
Mm.
Tuendelee dadi na historia ya familia kwa ufupi.
Haya, mama kaandika vitu kama hivyo, umenielewa?
Tutakuja huko.
Na sasa hivi umetoka kupigiwa simu hapo video call, video call.
Na mama.
Tutajua baadaye, tutajua tu baadaye.
Tutajua baadaye.
Hebu niambie mama anamaanisha nini? Watanzania wengi wameshtuka, mpaka sisi hapa tumeshtuka kwamba kuna kitu gani ambacho Bi Khadija Omar Kopa anakimaanisha, na baadhi ya watu wako wa karibu wakina Shamira Mshangama, yani watu wengi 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 wameweza kuku nani.
Mm.
Hivi tarehe 14 kuna kitu gani kwenye maisha yako? Tunasikia unaolewa dada.
Mm.
Kwanza hongera.
Hongera.
Ni jambo la heri.
La heri wala si la shari.
Mm. Ficheni uchumba, tangazeni ndoa.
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 Inshallah kama riski itakuwepo Mwenyezi Mungu ajalie, lakini tarehe 14 kutakuwa kuna show kubwa Mlimani City ya Valentine's ambayo itakuwa ni show yangu. Kwa hiyo kunipongeza kule na marafiki zangu wote kunipongeza ilikuwa ni kwa sababu ya uzito wa hiyo siku na jinsi gani tumekuwa tunaiandaa. Sasa hamtaki?
Mm. Mm, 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 mm.
Yes, ni show ambayo jina lake ni Usiku wa Mahaba Ndindindi. Njoo na umpendaye. Kwa Dadida siku hiyo, Dadida sekta yako ya mapenzi unasikia imelegea.
Imelegea.
Sio unatakiwa uje na umpendaye.
Zuchu, unaona unavyoniongelea.
Ehe.
Zuchu unayatafuta mdogo wangu.
Unaona anakuja kwako.
Msamee dadangu.
Ameanza na mimi.
Msamee dadangu. Yaishe.
Sekta yangu ya mapenzi imelegea mimi. Zuchu.
Kwa hiyo siku hiyo inabidi uje na umpendaye. Ndio theme ya hiyo event siku hiyo.
Zuchu, tunachojua sisi, tunachosikia. Zuchu huko kwenye mahaba mazito.
Mazito na Diamond.
Na umetoka kupigiwa hapo video call muda sio mrefu.
Na Diamond.
Yaani yupo kwenye mahaba ndindindi.
Ndi
Ndindindi. Hii ni kweli sio kweli?
Haya, tuendelee.
Tuna majibu haya.
Mawili.
Mawili.
Ndio, hapana, au sio?
Hana. Mhm.
Ni mpenzi wako, ni mume wako mtarajiwa.
Ni bosi wangu. Hapana, ni bosi wangu. Diamond ni bosi wangu, hajawahi kubadilika. Kila siku ni bosi wangu. Yani.
Yaani unaongea afu mwenyewe unaogopa yani.
Wala siogopi, ndo ninavyozungumza.
Unawadanganya Watanzania Zula.
Kwani
Siwadanganyi sasa, si ndo jibu. Sasa.
Zuchu, hii ni swala la kibinadamu. Ni kawaida kama binadamu wengine wote.
Kawaida tu. Kwani mtu hawezi kuolewa na bosi wake?
Ni kitu cha kawaida.
Wangu. Hapana, Diamond ni bosi wangu.
Ni bosi wako. Na akakupigia video call hapa, amekwambiaje?
Nyie mnaona mna
Alikuwa anakujulia hali au?
Sasa si anahakikisha kama nimefika kwenye interview.
Asante.
Diamond ahakikishe kama umefika kwenye interview siku zote anakupigiaga
Mm.
Ndio. Siku zote ananipigia.
video call.
Yes.